Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia jinsi uwili lugha unaweza kuleta athari katika mawasiliano. Yaani tunaangalia jinsi uwili lugha unaweza ukaleta athari katika lugha na mawasiliano miongoni mwa wanajamii. Kwanza ni athari za lugha moja kisarufi hutokea kwa nyingine. Kwa mfano, lugha ya Kiswahili imeathiriwa na lugha ya Kiingereza. Pili, huleta ukopaji wa maneno kutoka lugha nyingine. Tatu, uwezekano wa wazungumzaji wa lugha moja kuihama lugha yao na kuzungumza tu ile ya pili. Athari za mabadiliko katika miundo na msamiati wa lugha husika ambazo baada ya muda mrefu zaweza kuwa lugha mchanganyiko. Lugha inaweza kutoweka kabisa na lugha zingine zikaendelea kutumika. Na mwisho, vilugha vingine vyaweza kuibuka kama vile Sheng. Tafadhali niandikie hoja zaidi pale chini kwenye maoni. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.